Mambo vipi? Sasa nataka ni share na wewe idea moja. Kuna brother wakati napita TikTok nimemuona ameposti video moja inakuwa ina ujumbe mzuri sana. Nilikuwa nataka ni share na wewe. Vijana wengi huwa tunafeli, na tunapofeli ni makosa madogo madogo. Unaweza ukakuta kijana kama mimi namiliki wasichana kuanzia watatu, wanne hadi watano. Sasa wale wasichana unakuta kipato nachoingiza na wahudumia kuliko jinsi mimi navyoingiza. Kwao hapo inaweza ikasababisha kipato changu ikawa kinashuka na nakosa hata hela ya kusave. Kwao naomba angalau umsikilize huyu brother hapa pembeni angalau hata kwa dakika 2 au 3.
Kama umezaliwa familia ya kimaskini isiyo na uwezo mzuri, hakikisha haufanyi haya makosa matano. Nisikilize kwa makini, hakikisha haufanyi haya makosa matano, la sivyo hali ngumu ambayo umeiona nyumbani, umeiona kwa wazazi wako, umeiona kwenye ukoo wenu, itaendelea hivyo hivyo kwako, itaendelea hivyo hivyo kwa watoto wako, kama utaendeleza haya makosa au utafanya haya makosa matano. Hakikisha kwamba wewe unavunja mnyororo wa umaskini na unatengeneza familia ambayo ina uwezo mzuri, familia ya kitajiri. Kosa la kwanza ambalo unapaswa kuliepuka, hakikisha kwamba unaacha kuendekeza starehe, hasa wanawake, starehe za wanawake, starehe za uzinzi, starehe za pombe, sigara, pamoja na matumizi makubwa ya pesa kwenye vitu vya starehe. Ni kwa sababu gani? Pombe, wanawake na sigara vinazuia ufikiri mzuri, lakini pia vinakufanya uwe na matumizi makubwa ya pesa, na mwisho wa siku unaweza ukawa addictive. Unaweza ukawa na uraibu wa wanawake, ukawa na uraibu wa pombe, ukawa na uraibu wa sigara. Badala ya kufanya kazi unawaza wanawake, unawaza pombe, unawaza sigara. Mwisho wa siku, badala ya kuzalisha ile pesa, badala ya kuwaza maendeleo, badala ya kuwaza namna gani ambavyo unaweza ukaanzisha miradi mbalimbali, unaishia kwenye starehe. Vunja mnyororo wa starehe, hasa kama umetoka familia ya kimaskini na bado unajitafuta. Kosa la pili, hakikisha usiigize matumizi ya wengine. Kuna watu tukiwa social media, ukiwa hapa TikTok, unaona watu ambavyo wanaenda wanapati, unaona watu ambavyo wanakodi, sijui wanakodi boti, wanaenda kule kwenye boti, unaona watu ambavyo wanaenda Dubai, unaona watu ambavyo wana wanawake wazuri, unaona watu ambavyo wanavaa mavazi ya gharama, na wewe unataka kuwaiga. Haujui wamepata wapi pesa. Wengine wanakodi. Umeona tu watu siku hizi watu wanaendaga hata airport tu kupiga nini? Kupiga picha. Basi wewe unaanza kuwaiga, unaanza kuiga matumizi. Rafiki yangu, usiige matumizi, ni bora uige kazi. Utapata hiyo laki yako, utapata hiyo laki tano yako, yote itaisha kwenye matumizi. Mwisho wa siku unakuwa unazunguka pale pale kwenye umaskini. Epuka. Kosa la tatu ambalo unapaswa kuliepuka, usifanye uhalifu wowote. Iwe ni wizi, iwe ni ujambazi, iwe ni biashara haramu, itakatisha ndoto zako. Ukipelekwa polisi, ukipelekwa gerezani, nani atakutoa? Una pesa ya kumlipa mwanasheria? Una connection? Hata kama hivyo ungekuwa navyo, lakini hakikisha kwamba unajiepusha na uhalifu wowote, ndio itakusaidia uweze kuvunja mnyororo wa umaskini. Kosa la nne ambalo unapaswa kuliepuka, hakikisha kwamba usisahau ulikotoka. Kuna watu wakifikaga mjini, kuna watu wakishatengana na wazazi wao wanasahau walikotoka. Nyumbani kuna baraka, kumbuka hilo. Nyumbani kuna baraka, usisahau ulikotoka, usiwasahau wazazi wako, bado wamebeba baraka. Hata kama hawajakupa elimu nzuri, hata kama hawajakupa mtaji, hata kama walikukosea, usisahau ulikotoka. Hilo ni kosa, kwa sababu bado kuna baraka ambazo wamezibeba wazazi wako. Kosa la tano ambalo haupaswi kuliepuka, hakikisha kwamba hata kama ni tegemeo, usisaidie wengine ukajisahau, hasa pale ambapo bado unakuwa unanyanyuka. Usisaidie wengine ukajisahau wewe. Kumbuka kwamba unahitaji kuwekeza. Kuna watu wakishaanza kufanikiwa kidogo tu, amepata kakazi, biashara yake ndio imeanza kuzaa matunda, anachukua faida yote, anaanza kusaidia watu. Kila unakuwa mama huruma, unakuwa baba huruma. Kumbuka, Unapaswa kusaidia wengine kwa mpango maalum. Sawa, unapaswa kusaidia wengine, wawekea asilimia kwamba ukipata shilingi 100,000 labda asilimia 10, ukipata milioni 1 wenyewe asilimia yao labda ni 100,000, hata kama ni 200,000, lakini usichukue pesa yako yote ukasaidia wengine. Na kawaida ya watu iko hivi, unapomsaidia leo, unapomsaidia kesho, unapomsaidia mara tatu, akiwa na shida yoyote tu anajua fulani yupo. Mwisho wa siku unakuta mtu afanyi kazi, hajitumi kwa sababu anajua fulani yupo atanisaidia. Kwa hiyo kisha kwamba usiwekeze kwa wengine ukajisahau. Na mwisho kabisa, muda wa kuwekeza na kupambana ni sasa hivi. Kama umetoka familia ya kimaskini, kisha kwamba unapambana kama yatima, hata kama wazazi wako hapo. Kumbuka hauna connection, anza kutafuta connection. Kumbuka hauna miradi, anza kutengeneza miradi. Kumbuka hauna maarifa makubwa, hauna ufahamu mkubwa wa fursa zilipo, anza kuzitafuta. Hakikisha unakuwa na chanzo cha uhakika cha kipato. Hivyo utaweza kuvunja minyororo ya umaskini na utaweza kuingia kwenye utajiri na maisha mazuri. Usisahau pia kuwekeza. Follow me.